Tuelekee katika kaunti ya Tana River ambapo huenda mfumo wa ugatuzi ukawa suluhisho ya tofauti za kijamii katika kaunti ya Tana River. Tangu serikali ya kaunti hiyo kuanza kuongoza eneo hilo, visa vya mauaji ya kikabila vimeonekana kupungua kwa kiasi kikubwa. Hamza Yusuf amekuwa huko Tana River kwa muda wiki moja na kukutana na viongozi kutoka jamii ya Orma, wa Ardei na Wapokomo na kuweza kubaini mikakati walioiweka katika kukabiliana na visa vya umwagikaji wa damu.
Hapa ni Tana River, eneo linalotoa taswira ya mapigano, mauaji na migogoro mawazoni mwa Wakenya. Ni kaunti iliyoandikisha rekodi mbaya zaidi nchini kati ya mwezi Mei mwaka 2012 na mwezi Mei mwaka 2013, ambapo mamia ya watu waliuawa kinyama. Yote haya yalisababishwa na tofauti za kijamii katika eneo hili, huku ikidaiwa kwamba siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka jana zilikuwa mojawapo ya vichocheo. Lakini baada ya kuanzishwa mfumo wa ugatuzi, viongozi katika eneo hili wameanzisha mashauri ya kutaka kuzika tofauti zao na kujenga kaunti hii.
Tana River itapitia uchaguzi na uchaguzi itaanguka upande moja. Tulikuwa na county council hapo mbele ya hii county muda mrefu imekaliwa na Wapokomo, baadaye ikakaliwa na Muorma, ikakaliwa na Munyoyaya kama wenye viti. Kwa hivyo itakweko.
Mwelekeo haukuwepo kwa sababu ya uongozi.
Yes, tulikuwa na shida, vita zilikuweko kila wakati na kila si Tana River tu, sehemu nyingi nchi ya Kenya iko na shida ya tribal clashes.
Gavana wa Tana River Hussein Dado amechukua hatua za kuhakikisha uwiano ambapo jamii za Ormo, Wapokomo na Wardei zinawakilishwa kwenye serikali yake.
Tulienda Tana Delta tukasimama na haki ikaisha. Na mimi nataka viongozi watoe kwa fikra zao. Nikiwa hai hamutagonganisha tena watu wa Tana River.
Ili kufuta machozi ya waliofikwa na msiba, serikali ya Tana River ilianzisha ziara ya kuzuru kila kona ya kaunti ili kueneza injili ya amani kote. Kando na ziara, kumekuwa na vikao ya mara kwa mara kwa viongozi na wazee kutoka jamii zinazozozana kwa lengo la kuleta upatanishi.
If you have issues, just come to the office. Just we are people from within. We are not from. That's a good thing. Everyone is from within. Everyone is a local.
Ingawa waliofariki hawawezi kufufuliwa, yaliyosalia hapa Tana River ni kuzuia maafa zaidi, angalau maisha ya wenyeji yabadilika na kuwa tabasamu.
Furaha kubwa hilo ni kwamba wote wamejumuika wakitangaza kauli ya umoja. Hamza Yusuf, KTN Leo Ngao, Tana River.